Karibu
Katika mwendelezo wa 10 wa
mfululizo wa somo la neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana. Ndugu msikilizaji, kwa hakika hutobaki kama ulivyo utaposikiliza somo hili. Fatana nami basi ninapomleta kwenu mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa nafasi hii ambayo tunapata kupata kuendelea na mwendelezo wa somo letu lenye kichwa kinasema misuli ya kiroho. Misuli ya kiroho. Kabla sijakuletea sehemu inayofuata, hebu tumuombe Mungu. Ni wewe peke yako Mungu uliye juu, Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, Mungu uliyeweka teknolojia hii iweze kuwa msaada kwa wanadamu. Neno hili likapate kumea na kuzaa matunda, hata yule adui asiweze kuliondoa, hata asiweze kupanda magugu pamoja nalo, bali neno hili mfalme wa wafalme likazae matunda katika maisha ya mtu wako huyu anayesikiliza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba nikiamini, amen. Maandiko yanasema hivi: kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Mungu anaweza kutuokoa na moto, lakini hata kama si hivyo, bora tufe tukiwa tunamwamini Mungu. Hilo ndilo neno la Bwana. Hicho ndicho chakula cha watu wazima. Chakula cha watu wazima. Mungu tunayemtumikia anaweza kabariki biashara zetu. Mungu tunayemtumikia anaweza kabariki familia zetu. Mungu tunayemtumikia anaweza kabariki kazi zetu za mikono. Lakini hata kama si hivyo, tuko tayari kumtumikia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wanahama dhehebu hata dhehebu kwa sababu wameenda, wameombewa, wakakuta kama hayaendi mambo. Wanakuta kama mambo yako vile vile. Wanajikuta kama hawasongi mbele, basi wanakimbia na kwenda kutafuta sehemu nyingine. Kiwa mkubwa kiroho, hauna sababu ya kuhama, kwa sababu hatumfuati Mungu ili tupate vitu. Tunamfuata Mungu kwa sababu yeye ni baba yetu, ametuumba sisi na sisi ni watu wake. Hilo ndilo sababu pekee ya kumfuata Mungu. Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa tuko tayari kuangamia kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Usimfuate Yesu kwa sababu unataka upate mke. Usimfuate Yesu kwa sababu unataka upate nyumba na magari. Usimfuate Yesu kwa sababu unataka upate pesa, upate kibali, upate Yesu. Fuate kwa sababu ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Hiyo ndio sababu kubwa ya Yesu kuja. Unapomfuata Bwana Yesu, tamani uzima ulioko ndani yake, tamani kuwa pamoja naye, tamani kuishi pamoja naye, tamani kumtumikia Bwana. Jina la Mungu libarikiwe sana. Haleluya. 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 Namba 3, chakula kigumu ni kufahamu kwamba kila baada ya muujiza mkubwa kunakuwa na jaribu kubwa. Kila baada ya kubarikiwa sana, majaribu yako yanakuwa yanaongezeka. Hicho lazima ufahamu. Wengi wanajua ya kwamba kuna revo akishapita basi mambo yameisha. Wananyosha mikono na kumshukuru Mungu kwamba Bwana asante, umetutoa mbali. Wanaimba Bwana umetutoa mbali, lakini wanajisahau. Biblia inasema uharibifu wajie ghafla, kwamba hawajui, hawakutegemea. Wakati wa amani ndipo uharibifu unapokuja ghafla. Ndipo maana mtu unapaswa kujua ya kwamba popote ambapo umebarikiwa, umeona baraka za Bwana zimekujia, lazima uwe makini sana, ukae mkao wa kuangalia, kwa sababu wakati na wasaa usioujua, kokote kutokea pande yoyote, adui anaweza kaja, shetani anaweza kaja, matatizo anaweza kukujia, ukajikuta una matatizo makubwa. Ndio maana unapaswa kuwa macho wakati wote. Wakati wa amani ndio wakati ambao ni mbaya. Watu wengi wanamtenda Mungu dhambi wakati wa amani. Ndio maana nchi ambazo zina vita vita, unakuta watu wako mbali sana katika masuala ya kiroho. Watu wanamuomba Mungu sana kwa sababu wanajua wakati wote wanaweza kuondoka. Lakini watu walio katika amani wao wanajisahau.
Watu wanapokuwa na amani kwenye ndoa wanajisahau, wanapokuwa wazima wanajisahau, hawana muda kwa sababu si ni wazima, hawana tatizo lolote, wakutane wamwombe Mungu kwa ajili ya jambo gani? Unapokuwa mkubwa kiroho, unapokuwa na misuli ya kiroho, utafahamu kwamba wakati wa amani ndio wakati wa kumtafuta Mungu. Kama watu wengine wanavyosema, silaha hazitengenezwi wakati wa vita. Silaha hutengenezwa wakati wa amani ili ziweze kutumika wakati wa vita. Hata katika maisha yetu ya kiroho tunapaswa, tunapokuwa tumebarikiwa zaidi, tumemuona Bwana zaidi kwenye maisha yetu, ndio wakati wa kumtafuta Mungu zaidi, ndio wakati wa kumwambia Bwana nakupenda zaidi, ndio wakati wa kuwa karibu na Bwana zaidi. Wako watu ambao walivyokuwa masikini hawana kitu, walikuwa karibu na Mungu, lakini baada ya baraka za Mungu, baada ya mafanikio makubwa ambayo wameyapata, baada ya pesa nyingi ambazo wamezipata, wanajikuta tayari pesa zinaanza kuandama, pesa zinaanza kuwazingira, wanashindwa kumfuata Bwana. Kwenye miujiza mikubwa, kwenye baraka kubwa, na majaribu yanakuwa makubwa. Ninawafahamu vijana wengi, nawafahamu rafiki zangu wengi ambao tulianza wote tukimtumikia Bwana, lakini Bwana akaona wanafaa kwenye shamba lake. Lakini wao walipoingia duniani wakawa na mapesa, wanaendelea kutafuta pesa, wakasahau utumishi, wakasahau kazi ya Bwana. Mimi ninafahamu kitu kimoja, adui anajua ya kwamba mtu akiwa na kitu ndani yake anaona ni bora amwachilie mabilioni ya shilingi au na mapesa mengi, lakini asiingie kwenye utumishi akamtumikia Bwana, kwa sababu anafahamu kitu ambacho yuko nacho ndani kitaponya watu wengi, kitasaidia watu wengi. Ndio maana nakuta watu ambao walikuwa na silaha kubwa za neno la Bwana wanaingia duniani wakigusa na kwa kama wanafanikiwa, wanafanikiwa, wanafanikiwa. Mwisho wao akili zao zinatekewa na mapesa, wanajikuta tena wamebaki kwa kawaida. Wanaanza kusema tutasapoti huduma, tutasapoti wanaoenda kuhubiri. Mungu kama amekuweka wewe kwa mhubiri, hakuna mtu wa kumsapoti aende akahubiri. Wako watu wengine Mungu amewapa mzigo kwamba wao ndio wachungaji, wao ndio wahubiri. Wanakwepa kwa sababu ya elimu walizo nazo. Wanasema mimi ninakwenda kufanya kazi, ninakwenda nikafanye kazi, nitasapoti huduma. Hauwezi ukasapoti huduma kama Bwana ameweka kwako wewe mwenyewe ndio wewe mhudumu. Hebu usimuogope Bwana. Hebu usiogope kufanya kazi ya Mungu. Usimwogope Mungu. Ni mwaminifu kuliko serikali inayokulipa. Mungu ni mwaminifu kuliko bosi wako anayekupa hizo pesa. Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yako. Penda kufanya kazi ya Bwana. Piga chini vyote hivyo, njoo shambani mwa Mungu. Mungu hajakuita uwe injinia huko. Mungu hajakuita uwe kiongozi huko. Mungu hajakuita huko. Kama una wito wa ndani wa kutumika shambani kwa Bwana kama full time minister, njoo kwa Bwana. Ninakuhakikishia ya kwamba Mungu atakulipa, Mungu atakulisha, atalisha familia yako. Unapambana, unasema ngoja kwanza niweke mambo vizuri, ngoja kwanza niweke mambo vizuri. Mungu anataka muda wako huo wenye nguvu, wakati una akili zote, una ufahamu wote. Anataka huo ufahamu na utumie kufanya kazi, ndio ufahamu utumie kwenye shamba lake. Lakini unasema kwanza nikafanye kazi kwanza, kwanza nikatafute kazi kwanza. Unapoenda huko unapoteza muda. Unataka kuja kwa Bwana umestaafu. Wako watu wanakuja kumtumikia Mungu ameshastaafu. Amefanya kazi zake zote, ameshajenga na majumba, amesomesha watoto, ndio anataka amtumikie Bwana. Nataka nikwambie hakuna hasara kumtumikia Bwana. Yeye ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Daudi amesema sijawahi kuona mwenye haki wa Mungu ameachwa. Kama utamtumikia Mungu hautaachwa mpendwa. Ondoa hofu ulio nayo, ondoa woga ulio nao. Wengine bado mpo chuoni, bado ni wanafunzi, mnajihisi kabisa kupenda kwa watumishi wa Bwana, lakini mkiangalia maisha mnaona kabisa kwamba hapana, sintaanza moja kwa moja, kwanza nikatafute maisha. Anza kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana inalipa, kazi ya Mungu inalipa. Itamsaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote akapoteza nafsi yake? Njoo shambani mwa Bwana tupige kazi, njoo shambani kwa Bwana tufanye kazi. Mungu anataka wasomi kama wewe, ili wakisimama wakisema, walio wasomi lazima watikisike, waone watu bright wako kwa Yesu, watu bright wanahubiri Injili, watu bright wako wanamtumikia Bwana. Watakiwa waje kuomba ushauri kwetu, wasiende kuomba ushauri Nigeria, wasiende kuomba ushauri kokote, waombe ushauri kwa watumishi wa Bwana. Hebu njoo mtumikie Mungu. Anza kama punje ya haradali, lakini Mungu atakukuza uwe mti mkubwa katika jina la Yesu. Tafuta sana, tafuta sana kujazwa na nguvu za Bwana. Tafuta sana kuwa na misuli ya kiroho, misuli ya kiroho, misuli ya kiroho. Lazima ujue kwamba kila baada ya muujiza mkubwa kuna jaribu kubwa.
Mungu atusaidie sana. Tumejifunza kwamba neno la Bwana, neno la Mungu, neno la Mungu ndicho chakula cha kiroho. Sasa ngoja nimalize namna gani ya kupata neno la Bwana. Twaweza kupata neno la Bwana kwa kusoma. Lazima tuwe wasomaji wa Biblia. Biblia yetu, Biblia yako kama utaisoma mfululizo masaa 88 tu yanatosha kumaliza Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Masaa 88 tu yanatosha kusoma Biblia nzima. Lakini mpaka leo na miaka 5 kwenye wokovu, wengine 10, haujawahi kusoma Biblia ukaanza mwanzo mpaka Ufunuo. Hakikisha angalau kila mwaka unasoma Biblia kuimaliza. Wengine wanasoma Biblia hata mara 2 mara 3 kwa mwaka. Kadri unaposoma neno, nguvu ya Bwana inakujia ndani yako. Twaweza kupata neno la Bwana kwa kusoma, lakini pia twaweza kupata neno la Bwana kwa kusikiliza mahubiri. Kama hivi unavyosikiliza, unapata neno la Bwana lililovuviwa. Nami nakuahidi na ninaamini katika jina la Yesu, baada ya kusikiliza neno hili kuna vitu vipya vitaungubika ndani mwako. Tunza notes, andika notes vizuri, sikiliza neno vizuri, nunua CD hizi za mahubiri. Bila shaka neno la Bwana litaendelea kuwa ndani yako. Namba 3, twaweza kupata neno la Bwana kwa kujadili. Tukijadili neno la Bwana, tukajifunza kwa kujadili neno la Bwana kwa pamoja, Mungu wa mbingu na nchi atashuka katikati yetu, maana amesema walipo wawili au watatu na mimi nipo katikati yao. Tukijifunza neno la Bwana, tukajadiliana habari za Bwana, tukisema habari za Yesu, Yesu atashuka katikati yetu. Aliwaonyesha watu wa Emau, watu waliokuwa wanaenda Emau, walipokuwa wakitembea, Biblia inasema Yesu Kristo akaungana nao wasimtambue, akawa pamoja nao, akaingia miongoni mwao, akatembea nao. Tukiwa tunazungumza, tunajadiliana habari za Yesu, Yesu Kristo lazima ataingia katikati yetu. Mungu akubariki sana mpendwa msikilizaji wangu. Mungu akubariki sana kwa sababu utajifunza namna ya kukua kiroho, namna ya kuwa na misuli ya kiroho. Kula chakula vizuri, kula neno la Bwana vizuri, jifunze neno la Bwana, litendee kazi neno la Bwana. Lazima misuli yako ya kiroho itaongezeka, utakuwa na nguvu za kiroho, utainuliwa kiroho, utaendelea kumtumikia Bwana, hautarudi nyuma tena. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu ya aliye juu ikufunike kama kivuli, uzaliwe upya katika uweza na nguvu zake, upate mamlaka ya kiroho kwa jina la Yesu. Umezunguka kwenye jangwa hilo ya tosha, umetembea kwenye jangwa hilo la tosha, kwenye jangwa la ukame wa kiroho, kwenye jangwa la kupata chakula cha watoto peke yake, umezunguka ya tosha. Leo na kuamuru katika jina la Yesu, songa mbele, pokea misuli ya kiroho, pokea nguvu za kiroho, pokea uwezo wa kiroho, pokea mamlaka ya kiroho. Songa mbele, uinuke, kuwa giant, kuwa mtu mzima kiroho, kuwa mtu mwenye misuli ya kiroho, kuwa mbabe wa kiroho. Utembee katika nguvu za uweza, utembee katika mamlaka na uweza, uwe na nguvu za kuteka, uwe na nguvu za kunyanyua vitu vizito, uwe na nguvu za kusimama na kutembea kuelekea msalabani. Mungu aliyenituma nikwambie neno hili, ninakubariki katika jina la Yesu. Ninakubariki katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu awe pamoja nawe uingiapo na utokapo. Usiache kufuatilia masomo haya, usiache kufuatilia maneno haya, kwa sababu maneno haya yameitwa, yameletwa kwa ajili yako kwa wakati huu maalum, ili aweze kukusaidia kusonga mbele. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu akubariki na kukulinda. Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Ndugu msikilizaji, kwa hakika utakuwa umebarikiwa baada ya kusikiliza neno hili. Fuatilia masomo mbalimbali ya mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana kujipatia mfululizo wa masomo.
Kwa ushauri na maombezi, wasiliana nasi kwa simu nambari 0752352116 na Mungu akubariki sana.
Kukutana na mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana. Mungu wetu ni moto ulao. Karibuni.